Wakati Kathe amembana Manyanya kwamba bila kumpea penzi hawezi kubakiza ubuyu mdomoni, lazima auteme na kuhakikisha anaichoma moto ndoa yake kwa kumwaga siri zote mbele ya mkewe Vai. Kibaya zaidi, Manyanya uso umemshuka maskini ya Mungu, hali ni tete, imebakia kuunganisha mkono ili waweze kumaliza mchakato. Je, Manyanya atakubali kuwa baba watatu? Yaani kibendi kimoja ni cha Mati, cha pili ni cha Vai, halafu cha tatu ni cha Kathe. Pazito hapo. Halafu sasa huku kwa Chapombe mambo imewaka moto. Amechukua pombe kisha akachanganya na dawa na kabugia kama maji vile. Je, anajiandaa kufa, kupona au kulewa? Tamu hiyo. Haitoshi, moto umeshawaka kwa Cindy, kajifanya ana akili kuliko Church Boy. Sasa kaambiwa yupo na masaa kadhaa machache sana, akirudi Amani hapo azikute pesa zote. Na kwa hii situation huenda Cindy alikuwa anaiba pesa za Modi kule zamani. Huyu amejiweka mwenyewe kwenye mtego na maumbuko yamemkolea. Sasa hii ni dalili gani? Mbona mambo ipo ngumu? Huenda Cindy alikuwa ni mwizi tokea enzi. Then upande wa Kipepeo kamshauri binti wa watu kwa kumtafutia sponsor mwenye pesa, mwenye fedha, na kwa uchu wa pesa binti kanasa kwenye mtego. Je, hao wageni kutoka Nigeria damu zao hazina wadudu? Hakika mambo imechachuka, asikwambie mtu yeyote. Kwanza, kama unatamani kufahamu yajayo kwa kina, Timothy nipo hapa kukupatia brain diet. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha poromosha maoni yako ukimsihi Manyanya asijaribu hata mara moja kumpatia Kathe penzi, kwani anaenda kuteketea. Baada ya kukupatia a little bit of concepts, njoo nikupe brain diet kwa kina. Nina hakika na mambo mawili kwa Manyanya. Moja, kukubali appointment ambayo Kathe anaitaka na hatimaye Kathe akaenjoy penzi la Manyanya. Ila katika hilo lipo jambo la kuzingatia, hasa Manyanya kuwa makini mno, kwa sababu sina hakika kama atakubali pasipo kujiweka sawa kiakili na kuisoma akili ya Kathe. Huyu ni sungura sana. Wanaweza lala ndiyo, ila vipi kama Kathe akaja kuanika yote anayoyajua kuhusu Manyanya, ikiwa ni malipizo ya kile kilichomuumiza hapo zamani? Na je, itakuwaje kama Kathe akanasa ujauzito? Kutakuwa na maelewano gani baina ya Kathe na Manyanya? Hali kadhalika upande wa Matt na Manyanya, bila kusahau kule ndoani kwenye upande wa Vai. Yani, unaweza pata picha nikikwambia hivi, mara baada ya Manyanya kulala na Kathe, itokee ameenda kumwambia Vai kuhusu kila anachokijua kuhusu mahusiano ya Manyanya na Mati, pamoja na Manyanya kulala na Kathe. Hapo vipi? Patamwe? Pili, kwa msimamo wa Manyanya, uwezekano wa kukataa jambo hilo upo, ila lazima awe na hoja kadhaa zenye mashiko ambazo zinaweza msababisha Kathe akawa hana nguvu za kufanya chochote kwa Manyanya. Je, ni jambo gani? Mfano, Manyanya akakataa kufanya mapenzi na Kathe, halafu Kathe akamwambia Manyanya, mambo yako yote nitayapeleka pale nyumbani na ujiandae kumpoteza umpendaye kama usiponipa penzi. Je, Manyanya atatoka kweli kwenye usalama wa Kathe? Sidhani. Hapo lazima Kathe atimize jambo lake. Wakati hilo linakupasua akili, huku kwa Cindy mambo imeanza kumshinda taratibu. Alitaka kumpanda mwanaume kichwani, lakini hali si shwari sana. Kumeiva bana, amepewa masaa kadhaa kurudisha pesa hiyo. Sawa, binafsi kulingana na mtazamo wangu, sioni kama Cindy ana muda na Amani, lazima yamshinde tu na aanze kumkumbuka Chapombe wake jinsi ambavyo alikuwa akiishi naye. Japo ni sahihi kwa kile ambacho Amani kaambiwa na Cindy kuwa chochote cha humo ndani ni mali yao na wanapaswa kujuzana. Sasa hii ya kusema Cindy anaingilia mifumo ya mwanaume, du, kuna ndoa nzuri kweli hapa? Si bora kule kwa Chapombe au nyie mnasemaje? Yaani Cindy kakolanya, utajuta. Anza mara moja kukusanya vilivyo vyako, nguo zako zipaki pale, viatu, sijui kuna bubu, mambo itakuja kukuchemkia kikawaka, kinakuja kukunasa, hutaweza kuamini. Nina hakika mpaka muda huu Cindy lazima akili zinaanza kuchaji na hali inazidi kuwa ngumu sana. Then concept yetu ya tatu, Chapombe ameamua kujitetua akili na kuweka pombe kwenye dawa alizosaidiwa na mama yake ili awe mzima wa afya na kuacha pombe. Je, Hii inaweza kuwa na madhara makubwa kiasi gani? Kwanza, Chapombe atalewa. Pili, ama Chapombe katengeneza sumu baada ya mchanganyiko kati ya pombe na dawa, maybe anaweza kufa, na kama asipokufa basi ataishiwa nguvu na kuonekana kweli kuna kitu amekikandamiza kwenye ubongo wake. Binafsi nina hakika mama yake akirudi lazima ataona mambo imekuwa nzito na kumfokea sana, huku akitafuta namna ya kuweza kumwokoa Chapombe kutoka kwa hiyo hali. Ila nikupe angalizo, huenda mama yake na Chapombe akaonana na Cindy huko aliko, ikawa balaa jingine. Haitoshi, huku kwa Kipepeo mambo imekuwa ya moto, marafiki wamepeana masponsa, ila natamani kuona hao masponsa wanakuja na aina gani ya magonjwa, ili tuandae sehemu maalum ya kuwaweka wagonjwa wake na Kipepeo na mwenzake. Kabla tumalizie segment ya mwisho yenye concept za muhimu, kwanza tambua dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo matatu. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo. Na sasa twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya hii video. Moja, kwenye situation ya Amani kutoingiliwa na kupangiwa na mwanamke ampendaye ama mwanamke wake mtarajiwa, sijapenda, lakini naona kama Cindy alikuwa sahihi kumwambia Amani ukweli, japo kosa lake ni kuhamisha pesa na kukataa kuwa kazichukua. Hiyo ni dalili moja ya wizi, tena sio wizi, ujambazi. Mimi nadhani mwanzoni Cindy angekubali kuwa kaziweka mahali salama, yasingetokea hayo. Sasa moto umemwakia atajiju. Wakati huo sijui kwa mtazamo wako unaona nini katika hili? Unapaswa kutoa maoni yako. Je, ni sawa au si sawa kwa mwanaume kuwa mkali baada ya mkewe kumhifadhia pesa? Japokuwa ni kama Cindy alitaka kuiba hivi. Huku sio kuhifadhi bana. Na kusema yatupasa kila mmoja kutambua kilichomo humo ndani ilikuwa ni kama kauli ya kujitetea, au nyie mnaonaje? Pili, kitendo cha Chapombe kuweka pombe kwenye dawa kinachekesha sana, ila kinahuzunisha kwa namna moja ama nyingine, kwani muda si rafiki, lolote linaweza kutokea. Tatu, Manyanya kunasa kwa mtego wa Kafe, hii ni mbaya mno, tena ni nzito kwa namna ya kipekee sana, kwani kuna kila sababu ya Manyanya kutumia akili zaidi na akili ya Kafe kama asipojitambua lazima Manyanya kitamramba. Sasa ni yeye kutupa watoto watatu kwenye matumbo matatu tofauti kwa uzembe wa mara ya tatu. Nne, Kipepeo ni kama tapeli hivi, kamdhurumu binti wa watu na bado kamtafutia danga. Du, ngoja wakapate gono mdundiko na UTI moja matata. Finally, ungekuwa wewe ni Manyanya, ungetumia njia gani ili umkwepe Kafe ama ungekubali kutoa penzi? Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then turn on notification bell kupata info kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ikae sawa, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.